Wasiokuwa na mikataba. Yaani mtu anakuwa mzabuni hana mkataba. Maana yake ni nini? Hii ni pesa imepotea katika mazingira, mtaambiwa tu imefanya kitu fulani. Wazabuni wasiokuwa na mikataba wamelipwa milioni 442 109 109,993. Wazabuni wasiokuwa na mikataba. Hiyo ni halmashauri tu moja ya Tarime, milioni 442. Vifaa ambavyo havikufanyiwa vipimo kuonekana ubora wake kinyume cha kanuni ya 244(1), wamenunua bidhaa za milioni 141. Unanunua labda x-ray machine, haikufanyiwa vipimo, inakwenda inaonekana hiyo x-ray haiwezi tena, inakuwa dumped tena, hela zikakusanywa kwa wananchi tena zinunue mwakani. Hiyo ni halmashauri ya Tarime peke yake. Ununuzi ambao haukufuata ushindani, hakukuwa na tendering process. Yaani tu mkurugenzi amekaa na watu wake wameamua hii tumpe Heche ili ufisadi ufanyike. Wakati huo anaongea pembeni, tutakupa kitu hapo kanunue wewe cha kwetu cha juu kiasi kadhaa, milioni 49. Unanielewa? Shule zilizojengwa kwenye maeneo ambayo hatuna hati za ardhi hiyo. Yaani inawezekana imejengwa kwenye ardhi ya mtu, baadaye huyo mtu baadaye akaleta noma na hiyo shule ikanani. Milioni 470 shule ya Regicheri. Sirari shule inaitwa Bukira. Sasa haya yote ni kwenye halmashauri moja ambayo sisi tukiwa pale tuliisimamia vizuri. Bwana Kulialia yule ni mtu dhaifu. Limeenda pale na mbunge, mwenyekiti wa halmashauri asiyejitambua, ufisadi wote unafanyika kwa mwaka mmoja tu peke yake. Na hili nitalipata muda nilizungumze vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, haya mambo hatuhitaji mtu atuambie tusubiri mwezi wa 11. Bunge dhaifu hili lisilokuwa na uwezo, spika dhaifu, wanasema sisi tusubiri mwezi wa 11. Mwizi ameiba leo, sisi tusubiri mpaka mwezi wa 11. Nani anaweza kuiba hapo mtaani kitu cha mtu alafu anaambiwa subiri mwezi wa 11? Tunataka hatua zichukuliwe, management ya TRC ichukuliwe hatua, mawaziri waliohusika wafukuzwe kazi, wabunge watimize wajibu wao. La sivyo tutakwenda hatua ya pili, na Watanzania wajue hizi ni fedha zao zimeibiwa na wana haki ya kuchukua hatua.